Hello guys, mambo vipi? Natumai uko vizuri, mimi pia niko vizuri. Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa uipendayo. Lakini kama ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe. Pia usiache kushika alama kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata video zangu ama mafunzo yangu kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa unapata notification za video zangu na utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zangu. Na pia nikukumbusha, endapo utafanya hivyo basi utakuwa nami katika urembo, elimu, maisha pamoja na tiba, na utajifunza mengi sana kupitia mimi. Leo nipo na somo nzuri kabisa kwa wewe ambaye una michirizi sugu sehemu zako zote za mwili, hasa hasa sehemu za mapaja, kiunoni na kadhalika, na umeshatumia dawa mbalimbali za asilia, lakini umetumia dawa nyingine pia za mafuta ya kujipaka na kadhalika, na bado michirizi ipo tena imekuganda kabisa, haiondoki. Inamaanisha michirizi sugu inayotokana na unene, pengine inayotokana na madhara ya madawa ama madhara ya krimu tunazotumia kujipaka, kung'arisha ngozi. Kwa hiyo pia utaweza kuondoa tatizo hilo kwa kutumia vitu vifuatavyo. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ukiwa nyumbani, unatakiwa uwe na kisu kama hichi cha kwangu, lakini pia unatakiwa uwe na ndimu ama limao. Mimi nimetumia limao la kawaida. Tena limao langu bado halijawa vizuri, bado sio komavu sana. Kwa hiyo utatafuta limao ambalo lipo vizuri, ni komavu na lina maji mengi. Na kitu kingine unatakiwa kuwa nacho ni majivu. Haya hapa majivu yangu. Majivu yangu sio masafi sana, lakini unaweza ukatumia majivu masafi kabisa. Namaanisha majivu yangu haya yanaonekana meusi kidogo, maana yamenyeshewa na mvua. Nimeacha jiko limenyeshewa na mvua. Kwa hiyo unatakiwa utumie majivu mazuri makavu yako meupe kabisa masafi ya, na utakapotumia majivu hayo utatakiwa kuwa na kisu, limao ama ndimu pamoja na majivu haya. Kitu utakachoenda kufanya, utakata limao lako vizuri kama mimi nitakavyokata. Guys, naona nimesema tena limao langu sio komavu sana, kama bado halijakomaa vizuri. Utakata limao lako kama hivi. Utakavyokata limao lako sasa, sehemu zako zile ambazo zina michirizi, inamaanisha sehemu zako zenye michirizi, labda mikono, sehemu za mapaja, wapi, sehemu yote kiunoni. Utachukua limao lako hivi ama ndimu, utachovya sehemu yenye majivu kama hivi nilivyochovya mimi, umeona? Utatumia kupaka ile sehemu ambayo ina michirizi. Mfano kama ni sehemu ya kiuno, sehemu ya kwapa, sehemu ya wapi, ya paja, utapaka vizuri, utapaka vizuri. Tumia majivu yaliyo meupe kabisa, yale majivu masafi, utapaka vizuri kama hivi. Ukishapaka, upake ukiwa bado lisali moja kwenda kuoga. Utatakiwa kupaka ukiwa nyumbani, upo free kabisa. Tenga muda wako kwamba nitaoga muda fulani. Kwa hiyo kama nitaoga muda fulani, nikipaka sasa hivi nitachukua dakika 45 ama nusu saa ndo nikaoge. Tumia hivyo kupaka kila siku kila siku, utaona matokeo mazuri. Pale patakuwa tofauti. Na baada ya kupaka hivyo, ukishaoga sehemu ile uliopaka mafuta nani, uliopaka majivu pamoja na limao, sorry, utapaka mafuta mazuri ambayo hayana madhara. Mfano unaweza ukawa unapaka labda mafuta yako ya kuwa mweupe, krimu na kawaida, lakini ukapaka mafuta ya nazi ile sehemu ambayo ina michirizi, ukapaka vizuri zile sehemu za michirizi baada ya kutumia ndimu pamoja na majivu. Utakuwa unafanya hivi hivi mpaka utakapopata matokeo mazuri kabisa, na kwa muda mfupi sana, ndani ya wiki moja utakuwa umepata matokeo mazuri kabisa. Ndani ya hizo siku 7 utakuwa umepata matokeo mazuri kabisa. Utasugua vizuri, na wakati umesugua utaona kama ngozi inavuta, inavuta, utaona kama ngozi inavuta, lakini hiyo inasaidia sana na itakuondolea michirizi kwa muda mfupi sana guys. Nawapenda sana. Hakikisha una subscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usiache kulike, ukashare na ukacomment kuhusiana na chochote kile ambacho utakuwa umejifunza, na kama bado hujaelewa pia usiache kunitafuta, nitakushauri na tutakuwa pamoja. Thank you guys, bye.